Njarie na Gĩthweri.
Gĩthwaĩri.
Ninasema kwa majina ninaitwa Elizabeth Priscilla Wambui wa Karaithio kutoka mtaa wa Kimathi Estate. Nĩ ti ũguo? Kana harĩ ũndũ ũngĩ? Vyombo nimeondoa nje juu sasa mambo imenikaba mpaka unashindwa utafanya nini. Hapa ndio kwangu. Sasa mwingine hapa ndio anasema ati huyu mtoto ndio anarusha mawe na huyu atarusha mawe.
Na iko ndani atarushaje?
Atarusha
Na ako na nguvu gani ya kurusha hizi mawe zote?
Na tena inajichukulia yenyewe
Mawe ni mingi.
Na mahali ilikuwa inagonga ni wapi? Hiyo mamawe?
Inagonga tu huko kwa ukuta, inagonga ukuta kila pahali.
kwa ukuta, tena inarudi inakaa hapa
Unaona ile ni mashimo mbili. Hii ni ya leo asubuhi hii. Hii ni ya jana.
na inajirudi tena inajikaa.
Mimi hata sijafanya chochote kwa hii nyumba.
Nimeogopa mawe. Piga simu. Isiangushe, tumesikia watu walikuwa wanakimbia.
Si ndio mimi nashindwa, mimi usiku nashindwa, watu wamejazana hapa.
Mimi niliomba jana usiku hapa.
Sasa ndio huyu mama gari. Mawe inajitapa, atatoaje hii mawe hapa?
Mawe zote hapa.
Inapigwa mawe inatoka.
Huyu mtoto haendi shule, hata nimemuuliza shosho, kwani huyu mtoto haendi shule? Ndio afanye hii kazi ya kupiga hizi mawe zote, haiko na nguvu gani ya kuchukua hizi mawe zote mpaka agonge agonge agonge?
Sasa wanasema ni yeye, lakini si unaona kwenye
Na mawe inachukuliwa na uoni.
Shosho, ilianza mwendo ya saa ngapi?
ilianza Wednesday. Jana ilikuwa Thursday.
Jana ilikuwa Thursday.
Jana ilikuwa Thursday. Mimi sikuenda hata church. Sasa mimi kukuja kutoka kusiaga, huyu kuja kunifungulia nikasikia mawe ka.
Ni saa ngapi saa hiyo?
Saa 12 ndio nitoka Kisiagi.
Ya jioni.
Alipita saa 12.
Sasa unaona pale nimefunika pale. Ndio huyu anasema ati huyu ndio amerusha mawe.
Pale Na iko ndani.
Shiro kuja hapa.
Na mawe inajitoka yenyewe hapa.
Na nyinyi majirani mlisikia makelele mamawe?
Na tu walikuwa wamejaa wote hapa.
Jana tulikuwa usiku saa 3.
Si watu wamejaa hapa.
Tulikuwa hapa. Watu wamejaa, hata nyumba 10 wamejaa, wamama wamejaa, hata wameshaenda tu.
Hata nyumba 10 wamekuja hapa saa hii.
Na mkimulika hiyo siku hamuoni kitu.
Tukashindwa. Hakuna.
Hata ukitoka
Na mnaona mawe tu zinaruka ruka.
Mawe zinagojigonga tu yenyewe.
ona, hata ukienda hivi nje, kama saa hii nimeenda kununulia hawa kitu hiyo masaa ya saa 4 unasikia mawe na uoni mtu.
Hakuna.
Ni shetani.
Mawe inajichukulia yenyewe.
Mungu tu atafanya kazi yake juu sijakosea mtu na sina na ubaya na mtu.
Kabisa.
Ni uchokozi tu iko na watu.
Lakini tumeishi hapa, tumeshaishi mwaka mingi, mimi sijasikia maneno kama hii.
Si ni shetani, shetani anafanyaga kazi yake lakini ameshindwa katika jina la Yesu.
Tumeishi hapa mwaka mingi sana sana sana. Sijasikia.
Ni mtu ameshindwa. Ameshindwa kwa shetani katika jina la Yesu.
Na huku ni wapi mami? Huku ni wapi tuko?
Kimathi.
Hapa ni Kimathi, Kimathi Estate.
Kimathi Estate.
Hapa ni Kimathi Estate.
Mimi tangu nizaliwe sijawahi sikia.
Hata uvae sweta mama.
Na mje kutana na mambo kama hii tena?
Hata mimi sijawahi ona tangu hapa nilikuja 19, hapa nilikuja 1982 hapa.
Hii estate hatujawahi sikia.
Hiyo ni kitambo.
Na sijaona mambo kama hii. Sijaona.
Hata mimi sijasikia. Sijasikia, tumesikia.
Na umechukua hatua gani tangu hii tukio?
Mimi ni kuomba tu, ninaomba Mungu juu sasa nitafanya nini?
Na mtu mwenyewe hamuoni.
Sasa uoni mtu, unaona mawe, si unainua tu mikono unasema Mungu wangu nisaidie.
Utaenda kushtaki nani?
Baba kuja unisaidie juu wewe ndio mwenye uwezo. Mimi sina nguvu, lakini wewe Mungu uko na nguvu.
Mawe inachukuliwa na uoni mtu.
Mungu uko na nguvu kuniliko.
Utaenda kushtaki nani?
Mungu akusaidie. Hivyo ndio nilikuwa naomba hata jana. Juu mimi ninajua sijafanyia mtu chochote. Ni uchokozi tu na sijui ni uchokozi ya shetani ama ni ya mtu. Mimi sijui.
Hiyo ni hatari.
Na apart from hizo mawe kuna viharibifu zingine mumeweza kupata hasara yote ingine?
Hapana, isipokuwa tu ni ukuta
Ehe.
Mabati sio ukuta.
inachapwa, hawajafikia kwa dirisha. Juu hata leo mimi sijalala usingizi, nilichukua Bible usiku nikaomba, hata iko hapo. Nikalala nikiomba, nikiomba, hata nimepata usingizi karibu saa 10. Ndio nimelala kidogo.
Usiku zinatupwa ama ni mchana tu?
Sasa tangu niombe hapa jana, hawakutupa tena.
Mawe yote ni mingi. Ati zinatoka hapa yenyewe.
Na leo?
Na iko mtu ameumia?
Hakuna mtu ameumia. Sitaki kusema uongo. Mawe zinarushwa tu, hatujaumizwa. Lakini zaidi ya hapo huwezi kujua kutaenda aje.
Mnashtuka.
Hata huwezi lala.
Mnawoga.
Ukiona kama saa hii hata vyombo sijaosha, sijapikia hawa watoto jana usiku hatujakula. Ni nini utafanya?
Kwa hivyo leo hazijatupwa.
Na hizo zimetupwa ndio watu wamejaa hapa.
Si zimetupwa. Si hatuchukua.
Ilikuwa leo pia jana saa 12 Wednesday.
Kuanzia Wednesday. Na jana.
Mpaka leo Friday. Mpaka leo Friday.
Leo ni Friday.
Na leo ni Friday.
Hiyo ni siku mingi.
Sasa pale ilipasuliwa ndio ameweka huko.
Sasa kama ingezidi, si umeona inaenda ikitoboaga huko mashimo.
Mashimo shimo.
Na sasa hii mabati huwezi repair. Sasa si unaona hii ni mashimo mbili. Sasa
Mimi hata nimeanza kuogopa.
walikuwa wanaogopa. Chungulia wanasema ni mtoto na si mtoto. Huyu hawezi rusha mawe.
Pole pole. Ati hapo ndio?
Huyu jirani amechungulia anasema ati ni huyu mtoto mdogo na si mtoto.
Jirani ehe.
Huyo
Kurusha wapi hapo? Nini uko umefunika hapo?
nimedhinga hivyo wawache kuchungulia.
Oh, wanaangalia wakiwa nje. Oh.
Wanawekelea mtoto.
Oh.
Sasa huyu ni mtoto ataweza rusha hiyo mawe? Hata ndio hiyo MCA amesema.
Mama, wewe ndio ulitupa mawe hapa?
Si amekuwa mpaka hapa huyo wa phase 2.
Ni nani? Nani alitupa mawe?
Sasa hapa kuna kamwanya ndio nimeweka hii duster saa hii.
Na hizi ziko chini. Hizi pia ni hao walitupa.
Hizi ni mimi nimeweka hapa ya kuweka nini hapa cement hapa.
Oh. Oh. Kwa hivyo wanasema mamia hakuna mtu ameumizwa.
Hapana, sitaki kuongea uongo, mimi nimeokoka.
Kwani ni nani, ni nini inaendelea?
Hakuna mwenye ameumia, lakini huwezi kujua itaendelea mpaka lini.
Mm.
Bora ni kuomba Mungu tu na kuendelea kuomba Mungu juu watu tu ndio wanakuja wakinisaidiaga kama hawa mama si unaona wamekuja kunisaidia na kuniona.
Mm. Mm. Mm.
Juu mambo ingine unaona si kawaida, ni shetani.
Kweli. Mm.
Na shetani atashindwa. Juu hapa nilikuja 1982, sijawahi ona 1981, sijawahi ona vituko kama hizi.
Mm. Mm. Mm.
Nimelelea watoto wangu hapa kutoka 1981 hapa. Na sasa si umeona 1981 mwezi wa 4, hiyo ni miaka ngapi?
Umekaa hapa for 42 years. Mm.
Na ndio niliingia hii nyumba.
Zaidi ya 40.
Alafu sasa hii shetani ndio ametoka wapi wakuja kunipigia mawe kwa ukuta?
Mm.
Na mimi sitokagi hapa na shidaga na hawa watoto.
Mm.
Hata jana nilitoka hiyo masaa unasikia hiyo mawe ilikuwa inarusharushwa.
Mm.
Lakini Mungu wako na nguvu. Mambo yote tunawachiaga Mungu.
Mm.
Juu Mungu ndio ako na kila jambo na ndio ako na kila kitu.
Mm.
Juu kenye kinaniuma ni kushindwa ni nini nimefanyia mtu.
Mm. Mm.
Hiyo tu ndio inanishinda. Juu mimi sitokagi hapa. Nikitoka hapa ni duka nirudi. Hata saa hii mawe imeanza, nilikuwa naenda hapa duka kuletea watoto kenye watakula. Hata hawajakula. Watakula saa ngapi? Ukikaa kidogo mawe, ukikaa kidogo mawe.
Mm.
Tulikuwa nafikiria ni watoto, kumbe si watoto. Sio ni shetani na ameshindwa.
Mm.
Mungu awabariki.
Na iko na vilio kubwa. Apart from hiyo sauti kugonga, iko sauti zingine mnasikia ama tu ni hiyo?
Hey! Sinagonga mpaka watu wanatoroka.
Kwa hivyo si kama tu wewe umegonga, inatoa sauti zaidi ya wewe kugonga na haivunji.
Hapana. Ati ku! Ai, si inavuja, si umeona inavunja.
Lakini sauti yake ni zaidi
Hata huyo council amesema huyo hawezi chukua mawe agonge hivi.
hiyo sauti.
Hawezi, huyo mtoto.
Na sasa nyinyi wote mmezunguka huku hiyo wakati mawe inakuja.
Jana kuna mtu alinikuta hapa nikitafuta watoto, juu nilikuwa nasema ni watoto, ako hapa.
Mm.
Huyo mtu alijaribu kuangalia mpaka kwa hii nyumba jirani yenye ikuagi na mtu. Tulikuwa nafikiria pengine ni watu wanajificha huko wanarusha mawe, si watu.
Mm.
Hiyo ni pepo na ni shetani.
Na alikuwa wakati hiyo inapiga kelele, alikuja hiyo wakati inapiga piga.
Jana jioni. Ega Shiro.
Kuja huku, kuja huku mtoto.
Jana jioni akajaribu kufungua huko, kukaonekana hakuna mtu huko juu mama mwenye huko hakuagi, anakuaga kazi, anakujaga masaa zingine.
Na anazisikia. Na pia alisikia hiyo makelele.
Huyo mtu si ndio wanasikia wakiwa hapa mpaka si ndio wanakuja kunisaidia mpaka nikamwambia ingie huko angalie huko ndani.
Oh, ndio wanatafuta.
Unajua ni nani mam? Huyu brother ya nani? Ule mtu anajengaga pale.
Mm.
Brother ya ule mwenye ako pale chini.
Oh.
Tunamuitaga aje?
Nani?
Kwa hivyo mkupate mwenye hakujua ni nani huyo.
Jina yake ndio sijui lakini namjua.
Huyo mwenye anajengiaga watu huko, ndugu yake, hata alishangaa sana.
Mm.
Coach, kina coach.
Ah, basi ndugu ya coach.
Mm.
Oh, Saddam.
One basi Sadamu huyo hata ndio alikuja akaingia huko, nikamwambia angalie pengine kuna mtu amejificha huko.
Eh.
Hakuna mtu. Akaangalia huko kujaribu hakuna mtu. Kukaa kidogo mawe, kukaa kidogo mawe, mpaka wakasema hii imezidi.
Hata yeye akaondoka
Hawakuondoka. Sasa watu si wanaendelea kujaa, watu wote, watu walikuwa wamejaa hapa
kuangalia
Na hizi mawe zinatoka direction moja ama kila mahali?
jana.
hapa tu ndani.
Huoni mawe hata inakuja kutoka juu inaanguka.
Mm.
Wewe unasikia tu mawe imegonga na uioni.
Oh, huioni?
Huioni.
Huioni lakini na hizi ziko hapa chini.
Unasikia sauti.
Wewe unasikia tu sauti.
Eh. Na unaona hiyo effect ni kama inatingiza ikigonga.
Lakini mimi Ikigonga inatingiza.
Hauoni hiyo mawe inagonga
Huoni mawe, hata huoni ikianguka.
Okay, na sasa hizi ziko hapa.
shimo.
Hizi ziko hapa.
Hebu tuonyeshe hizi ziko hapa mami.
Nimekwambia aje? Hizi zenye ziko hapa, mimi nilikuwa nimepanga hapa juu ya hapa kulikuwa na nyasi. Hizi nikapanga hapa. Na ndio zinachukuliwa, huoni ikichukuliwa.
Na hazikutumika. Oh, ndio inarushwa.
Inarushwa, lakini huoni mwenye kurusha ni nani na huoni mwenye kuchukua ni nani.
Oh, kwa hivyo mawe zimekuwa hapa.
Na huoni hata ukigonga. Si ndio hizi? Hizi zote.
Unasikia tu sauti.
Asubuhi ndio nimeamka.
Oh, kwa hivyo huoni mawe kwenye inatoka, ni hizi zako.
Hapana. Huoni. Ni hizi zangu. Hakuna mawe inatoka nje inaingia huko.
Ni hizi tu zina fly, zinatembea zenyewe.
Ni hizi tu, unashindwa ni nani anachukua anatupa huko. Si unaona hiyo ni maajabu? Huoni mawe na huoni mwenye anarusha ni nani. Ni shetani tu anafanya kazi yake.
Na nikuulize mami, saa zile mnasikia inagonga, mnaona mawe ikigonga?
Huwezi ona.
Oh.
Unasikia tu sauti.
Unasikia tu sauti.
Lakini baadaye na mawe unaziona hizi zako saa hiyo?
Unasikia tu ku na huoni mawe.
Na hizi unaziona kama ziko hapo
Sasa ili
Hizi mimi nimeziona asubuhi nikasema, oh, kumbe hii mawe ndio inachukuliwa inatupwa inagonga huko na sisi hatuoni.
hapo? Oh.
Asubuhi mimi ndio nimeona.
Sasa ili stop mwenda saa ngapi hiyo nini?
Jana si tulishinda hapa nje karibu kitu saa 3 hivi.
Ya usiku. Ndio ika stop.
Alafu saa hii mimi kuosha tuguo tu tudogo. Si umeona hata vyombo sijaosha.
Bado.
Kwenda kununulia hawa kitu saa 4 si mawe ikaanza.
Ya mchana.
Saa hii kuna kitu nimefanya?
Hakuna.
Hakuna. Sasa hata huyo kanzo nani amenikuta hapa akaniambia alikuwa anataka kuita watu ya media juu amepigiwa simu. Mimi hata sina namba yake ya simu.
Yeah.
Ni watu tu wamenionea huruma juu mimi sijuagi watu wengi.
Majirani.
Hata ukiona nimekaa hapa, mimi si mtu ya kuradaradaga ati nikienda nikiradaradaga.
Sababu utoki. Sasa age yako utaranda uende wapi?
Kutoka hata ni shida sana hapa kwa hii nyumba. Inakuwa shida sana mama. Ni ile tu si unaniona nikikupita pale naenda kwa duka na ninarudi juu ya hawa watoto.
Na tangu hiyo Wednesday, kwa vile imekuwa ikifanyika Wednesday jana, kwa imekuwa
Wednesday ilikuwa tumawe tudogo, huyu ananiambia ni watoto. Kumbe ilikuwa si watoto, hatukujua. Tulijua jana sasa.
Jana ikakuja ingine, ikarudia.
Jana ndio sasa ilikuwa zaidi, mpaka ikazidi tukaona si watoto.
Na leo
Hata hivyo.
imekuwa kama hiyo ya jana sasa.
Ni kama tu ya jana, si hata watu wali.
Na jana ilikuwa saa ngapi?
Jana si ilianza saa 11.
Saa 1, saa 11 ikasimama, ikawacha kufanya hivyo saa ngapi?
Saa 11. Kama kitu saa 2:30 hapo.
Yote tu saa hiyo tu ni ku.
Sasa si tulinyamaza tu, mimi ni kuomba.
Na iko watu waliingia ndani ama mko ingia ndani?
Ni huyo tu niliita wakiwa wawili wakaingia wakaangalia.
Okay.
Mimi tu ndio nilisimama hapa kuomba juu watu walikuwa wanajaa huko nje na huko kwa choo.
Huko nje. Na ni hapa tu inagonga ama hata upande ile nyingine inagonga?
So ukienda kutoka nje hivi, ukikuja kama mimi nilifika hapa nikasikia mawe ko. Unaona hakuna mtu, unaingia. Ukikuja kuingia hivi unasikia mawe ko ko ko. Hata uoni nani anatupa mawe.
Na hiyo kugonga inagonga tu hapa peke yake ama hata huko kwingine?
Inagonga kila mahali huwezi jua.
Kwa hii fence, kwa nyumba huko.
Inagonga tu kila pahali. Nyumba haijaguswa.
Hapa ndio unasikia sauti.
Nyumba haijaguswa. Na ninaomba Mungu sana wasiue dirisha zangu.
So ni hapa kwa fence.
Unaona hata zingine zimekufa. Ninaomba tu Mungu wasinifanyie damage. Juu mimi sina nguvu na sina na namna. Lakini Mungu anakujaga wakati inafaa.
Kwa hivyo sana sana inagonga hapa kwa fence.
Inagonga tu kila pahali. Kila pahali. Wacha tuseme nyumba tu ndio haijagusa.
Lakini dirisha, oh, okay.
Ni fence tu ndio inapigwa. Kama mngekuja jana hapa watu walikuwa wanajaa mpaka huko. Kama jana msichana yangu alikuwa anakaa pale.
Oh.
Shiro ondoka hapo mama. Leo inyuĩ mwĩtagwo atĩa mũtikĩingĩre gũkũ gwitũ?
Sasa mami, ungependa kusaidiwa namna gani kwa tukio kama hii?
Vile tu mtaona mtaweza nisaidia juu mimi ninasikia hata nguvu imeisha. Sisi tangu jana hatujapika, saa hii ndio nimeakisha moto. Saa hii mawe imewachawacha. Ndio nikaakisha moto angalau nione kama hawa nitawapikia kitu wataweza kula. Jana tulishindwa. Ni vile tu mtaona vile mtaweza nisaidia, mimi sina nguvu. Kuna kasichana kadogo hapa, kama msichana wangu, ako na tutoto tuwili ndio namkaliaga na yeye. Nakaaga na mtoto wake hapa kwa nyumba, ndio namuangaliaga hawa watoto. Lakini tuseme yote kwa Mungu ni kidogo.
Mwenye anafanya hivyo, mimi sina na ubaya na yeye. Mimi nimemwachia tu Mungu juu mimi sina nguvu. Sina nguvu, sina nini.
Mm.
Mungu ndio ako na nguvu.
Mm.
Mimi sina nguvu, sina nini. Lakini Mungu ako na nini? Na nguvu. Si yote tunawachiaga Mungu.
Eh.
Mothe tutigagira Ngai. Githĩ mũtirĩ Agĩkũyũ?
Eh, nĩ ũguo.
Mothe tutigagira Ngai. Tondũ rĩu korwo nĩwe ũkorwo nĩ maũndũ ta maya ũngĩka atĩa?
Eh.
No kũhoya.
Ithe to kũhoya? Rĩu ũguo nĩguo wĩra ũrĩa ndĩraruta. Ũkahoya Ngai ũkamwĩra we Ngai rĩ, we nĩwe ũnjũĩ na nĩwe wanyũmbire. Maũndũ ta maya ndirĩ ndacemania namo. We gĩũke Mwathani tondũ nowe ũngĩhotanĩra.
Eh.
Gũtirĩ ũngĩ ũngĩhotanĩra tiga Ngai. Mungu tu ndio atakufanyia yoyote.
Eh.
Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingiuga. Nitaweza sema tu hivyo. Tondũ ningĩ tũrĩte haha na ndirĩ ndona maũndũ ta macio. Sijaona mambo kama haya. Nitaweza tu ni shetani tu. Ĩto kiugire nĩ ngoma ũraruta wĩra wake. Na nĩ mũhote. Ameshindwa katika jina la Yesu. Nĩ ũcio ngoma nĩ mũhote mũno. Nĩ mũhote biũ. Akahotwo na akahotwo. Na nĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, ahotwo na ahotwo biũ tondũ ndikwenda maũndũ ta macio rĩngĩ, tondũ kwĩna Ngai wĩ matu-inĩ.
Eh.
Kuna Mungu aliye juu. Na nĩguo ndĩraugire ira atĩ kwĩna Ngai ũrĩa ũtũraga kũrĩa igũrũ matu-inĩ. Na Ngai ndahana mũndũ. Tondũ mũndũ wa thĩ rĩ, githĩ tiwe ũragĩka maũndũ ta maya? Nanga narĩ nyamũ ĩreka, githĩ to mũndũ wĩna wĩra ũcio thĩinĩ wa nyũmba yake araruta maũndũ macio na majini macio? Kana ũngiuga atĩa we, nĩkĩĩ kĩu githĩ ti majini? Sio ni shetani?
Eh.
Ĩni. Nĩ mwaruta wĩra mũnene mũno. Ehera hau. Nĩ mũngĩanyua gacai. Tondũ karĩa ngiuma nako nĩ ndahe atumia aya. Nĩ mweka wega mũno, Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega na amuonekanĩre kwa kila hali na mali, tondũ niĩ ndirĩ ũndũ ngũmũteithia naguo. Tondũ nĩ mweka wega kwĩrutĩra gũka, ona kuoya jukumu ĩyo ya gũka, ona gũka kũndora, ona gũka kũnyona na mũtinjũĩ, tondũ rĩu inyuĩ mũhana ciana ciakwa. Tondũ rĩu ndĩna mũirĩtu ta ũyũ nĩwe ũcio ũraruta wĩra medical mwene ciana ici. Na nĩwona ndĩna mwanake harĩa ũcio ngwĩtaga, mũtinamũkora haha no atumia nĩ mamũkora, aikaraga harĩa etagwo Ndirangu. Rĩu rĩ, ndirĩ ũndũ ngũmwĩra na korwo nĩ mwatonya nĩ ingĩakĩmũrugĩra cai mũnyue, narĩ mũkĩnyue cai na kamũgate. Niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩmwĩra. Niĩ ona ndirĩ ũndũ ndĩrahota, rekei ndĩmwĩre. Ndĩraigua mwĩrĩ wakwa ũthirĩte biũ, ũgathira biũ. Tondũ waigua mwĩrĩ kũhinyĩrĩrĩka, tondũ ndakwĩra nginya hwaĩ-inĩ tũtirĩte, tũrarĩire mũgate na cai tũrakoma. Ndũngĩhota kũruga nĩ mahiga maya nĩ ũrĩa maraikio. Ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka. Karin, angalia huyo mtoto, ondoa hiyo chai kwa meza asimwage, mam.
Na hapa mnaishi wangapi madhe?
Wapi? Kwa hii nyumba. Niko tu mimi na msichana yangu. Mimi na msichana yangu na hawa watoto wake wawili.
Mm.
Ametulia.
Lakini saa ingine kuna kijana yangu ule mkubwa anakuja kutembea.
Okay.
Akikuja kutembea anakuja analala siku moja anaenda. Kama jana alitupigia simu nikamwambia aje tunapata, akaniambia atakuja asubuhi. Pengine penye alikuwa anaenda hangeweza kupitia hapa.
Ni sawa.
Njarie na Gĩthweri.
Gĩthwaĩri.
Ninasema kwa majina ninaitwa Elizabeth Priscilla Wambui wa Karaithio kutoka mtaa wa Kimathi Estate. Nĩ ti ũguo? Kana harĩ ũndũ ũngĩ?